Siku ya tatu tangu tumeanza mwezi wa 12 mwaka 2019. Hapa ni Clouds Habari, na kati habari ambazo ninazo usiku huu wa leo, viwanda vyaweza ondoa changamoto ya ajira Tanzania. Lakini pia watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu lazima fursa ziwe sawa. Afrika Mashariki hawafanyi biashara wao kwa wao, lakini pia Marekani kulipiza kisasi. Naitwa Harris Kapiga, karibu sana.
Habari Clouds inakupa dakika 30 za kina zenye tija na zinazozingatia wakati wako kutoka pembe zote za dunia.
Hizi zinaitwa Habari Tanzania. Ili kuijenga dunia endelevu kwa ajili ya wote, suala la ushirikiano baina ya serikali, watu wenye ulemavu na wasio na ulemavu linahitajika, na ikiwa sambamba kabisa na utoaji fursa sawa za kuweza kuimarisha kiuchumi na mawasiliano kwa vitendo. Taarifa ya Habari Mohamed inasoma kwako na Hussein Mihayo.
Kila ifikapo Disemba 3 ya kila mwaka, dunia huadhimisha siku ya watu wenye ulemavu kwa lengo la kuthamini na kutatua baadhi ya changamoto wanazokabiliana nazo, kwa kuwa binadamu wote ni sawa. Anzirani Saidi ni mlemavu wa ngozi, anaeleza changamoto wanazokabiliana nazo katika maisha yao ya kila siku licha ya serikali kuwa karibu na makundi hayo maalum.
Watu wengi wenye ulemavu hawajawa na mwamko wa kuchangamkia mikopo wa 2% iliyotengwa na halmashauri.
Shukurani kubwa kwa serikali yetu kwa vile ambavyo sasa imezingatia kuhakikisha kwamba walemavu na wenyewe wanapata ajira. Lilikuwa ni jambo gumu, lakini kidogo kwa sasa tunaona hali njema.
Baadhi ya viongozi waliohudhuria maadhimisho hayo ngazi ya wilaya mkoa wa Arusha walikuwa na haya ya kusema.
Tutambue kwamba tuna wajibu wa kuhudumia au kusaidiana katika jamii. Kila mtu aishi kwenye maisha yenye furaha. Hakuna changamoto ambayo inaweza ikawa haina nafasi.
Na hapa jiji la Arusha jumla ya watu wenye ulemavu 46 walipatiwa mikopo isiyokuwa na riba shilingi milioni 9,200,000 zilipatiwa kutoka ofisi ya mkuu wa mkoa, ambapo kila mtu alipata kama 200,000.
Siku ya watu wenye ulemavu duniani imekuwa ikiadhimishwa tangu mwaka 1992 ili kukuza uelewa na kuhamasisha msaada katika masuala muhimu yanayohusiana na kujumuisha watu wenye ulemavu katika jamii na maendeleo, ambapo kwa mujibu wa takwimu jiji la Arusha lina zaidi ya walemavu 627, wa kike wakiwa 305, wa kiume wakitajwa kwa idadi ya 322.
Habari Clouds. Waziri Mkuu mstaafu Cleopa Msuya amesema kwamba changamoto ya ukosefu wa ajira iliyopo hapa nchini inaweza tu ikaondolewa na uanzishwaji wa viwanda unaopigiwa chapuo na serikali ya awamu ya tano na kila mmoja kufanya kazi kwa bidii. Richard Chizoza alichokifanya yeye ameandaa taarifa hii hapa ambayo inasomwa kwako na Godfrey Solwa.
Akizungumzia mkutano wa mwaka wa Kilimanjaro Development Forum utakaofanyika Desemba 21 mwaka huu mkoani Kilimanjaro, Waziri Mkuu mstaafu Msuya amesema iwapo vijana watawezeshwa kuingia katika uwekezaji wa viwanda, changamoto ya ajira itaondoka.
Awamu ya tano inasema tuanzishe mpango mahususi wa kujenga viwanda, viwanda ambavyo vitalenga kuprocess mazao yetu ya kilimo, na hii itatoa nafasi kubwa kwa vijana kujiajiri wenyewe.
Makamu mwenyekiti wa KDF Arnold Kileo akaeleza lengo la mkutano huo.
Kutokana na sera ya serikali ya leo ya Mheshimiwa John Pombe Magufuli kujenga Tanzania ya viwanda. Na ukianzisha viwanda unatengeneza ajira nyingi, wanasema job creation.
Balozi Fadhili Mbaga ni mjumbe wa sekretariat ya KDF, amezungumzia mpango wa Kilimanjaro kulima zao la zabibu.
Tulianza kufanya mipango ya kuingiza zao la zabibu katika nyanda za chini za mkoa wa Kilimanjaro, nyanda sehemu kavukavu hizi, zabibu inastawi, na yalifanyika majaribio katika wilaya mojawapo ya Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, ikaonekana zabibu kwa kweli inastawi. Kwa hiyo mpaka leo lile ni zao ambalo Lina matumaini mazuri kwa mkoa wa Kilimanjaro.
KDF imekuwa ikibuni miradi mbalimbali ya kiuchumi na kuwakaribisha wawekezaji mkoani Kilimanjaro.
Dhabibu Kilimanjaro. Serikali imekiri kuwa usimamizi na uhifadhi wa vyanzo vya maji si wa kuridhisha, hali inayosababisha sasa vyanzo vingi kuwa hatarini kuharibiwa kutokana tu na shughuli za kibinadamu kushika kasi katika vyanzo hivyo. Taarifa ya Ntibashima Edward inasoma kwako na Godfrey Kusolo.
Kwa mujibu wa wataalamu wa masuala ya afya, asilimia 50 hadi 65 za mwili wa binadamu ni maji. Pamoja na maji kuonekana kuwa na umuhimu kwa hali ya juu, hali ya uhifadhi wa vyanzo vya maji si wa kuridhisha kama serikali inavyokiri.
Watu wengi wanasahau kwamba kuwepo wao au mamlaka za maji, watumiaji wa watu wa maji, kupatikana kwa maji kutategemea kwa asilimia kubwa sana kuweza kusimamia vyanzo vya maji. Lakini bahati mbaya sana, muda mrefu sisi tulikuwa tunajikita zaidi kwenye kujenga miradi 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 ambayo bila kufikiria kusimamia vyanzo vya maji.
Tayari uongozi wa bonde la Wami Ruvu umeliona hilo na kuhakikisha vyanzo vya maji vinakuwa salama.
Nashukuru Mungu kwamba tumefanya jitihada mbalimbali za kuweza kupata fedha kwa ajili ya uhifadhi wa vyanzo. Kwa mfano, wenzetu wa Shirikisho la Viwanda Tanzania CTI tumekubaliana kuanzia Januari wataanza kulipa fedha ile tozo ya matumizi ya maji katika viwanda vyao.
Hayo yote yamejiri wakati wa mkutano wa wadau wanaojihusisha na matumizi shirikishi ya maji nchini uliofanyika jijini Dar es Salaam.
Ni vizuri sasa tuwe na hili jukwaa ambalo wadau mbalimbali tunakutana, tunazungumza. Kwa hiyo hili jukwaa ni la tatu, lakini pia tumekuwa na majukwaa kwenye maofisi za mabonde.
Kiwango cha maendeleo ya jamii yoyote ile kinategemea uwepo wa maji yanayokidhi mahitaji.
Taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Ilala inawashikilia watumishi wawili wa manispaa ya Ilala kwa ubadhilifu wa fedha za miradi ya maendeleo zaidi ya shilingi milioni 100. Taarifa ya Ntibashima Edward inaletwa kwako na Asia Matona.
Watumishi wanaoshikiliwa kwa tuhuma za ubadhirifu wa fedha za miradi ya maendeleo ni pamoja na Joven Challenge ambaye ni afisa mtendaji wa kata ya Kipunguni. Mwingine ni afisa mtendaji wa kata ya Machimbo Deogratias Tesha, kama anavyofafanua zaidi kamanda wa TAKUKURU mkoa wa Ilala Christopher Miava.
Watumishi hawa wanashikiliwa na Taasisi ya Kuzuia na Kupambana na Rushwa mkoa wa Ilala kwa ubadhirifu wa fedha za ujenzi wa ofisi ya kata ambao zilibadilishiwa matumizi kwa ajili na zikabadilishwa matumizi zikawa za ujenzi na kuelekezwa kwenye ujenzi wa zahanati ya Kipunguni.
Pamoja na jitihada hizo, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Ilala inakumbana na vikwazo katika kupata ushahidi wa tuhuma zinazohusiana na rushwa ngono.
Zile taarifa zinazohusiana na vitendo vya rushwa ya ngono, kupata ushirikiano ule wa moja kwa moja huo unakuwa ni ngumu kidogo. Kuna taarifa kama mbili tumewahi kuzipata muda uliopita. Tumepata ushirikiano katika hatua za mwanzo kwamba mtu amekuja kutoa taarifa, mnakwenda naye vizuri, lakini ikifika katikati nakuta mawasiliano yanapotea.
Kamanda Miava amesema katika hatua mbalimbali za uchaguzi wa serikali za mitaa yalibainika mapungufu kidogo wakati wa kura za maoni ambayo yaliripotiwa kwenye vyama husika na kupatiwa ufumbuzi.
Kama kuna maamuzi ambayo ameyafanya ni ya kuwa pamoja na mimi katika habari Clouds. Huyu mimi nimempatia jina, anaitwa aka Professor kwa sababu ya mafunzo mengi ambayo anatupatia. Sasa leo kuna nguzo fulani hivi imefanya nini? Twende tuone.
Wahusika zikiwa zimebaki siku 5 tu kuelekea kwenye kilele cha msimu wa Tigo Fiesta pale katika uwanja wa Uhuru, ndugu yenu Mwewe amewaletea salamu. Salamu hizi zinatoka kwake yeye ambaye amekuwa akiwaonesha matukio mbalimbali anayoyaona kutoka katika pembe mbalimbali za nchi. Ndani ya salamu hizi amewalenga wahusika mnaosimamia miundombinu hii ya umeme katika jiji la Dar es Salaam, eneo la Namanga. Katika eneo hili Mwewe kupitia jicho lake ameiona nguzo hii inavyoonekana, mliacha kuitumia baada ya kuoza na kisha mkahamishia waya katika nguzo hizi za kisasa. Kwa kuwa nguzo hii imeendelea kuoza na kuoza, imefikia wakati imechoka na sasa inatamani idondoke kabisa. Kitu pekee kinachoishika nguzo hii ni waya na kamba hizi ambazo nazo zimezonga waya zenye moto. Wahusika, hii ni hatari kwa mustakabali wa watumiaji wa nishati hii pendwa. Hivyo kupitia salamu zake Mwewe anawaomba mfike katika eneo hili kwanza, mkaiondoe nguzo hii iliyolala na baadaye msafishe ama kuondoa kabisa uchafu huu. Huu ndio ujumbe wa leo kutoka kwa Mwewe ambaye pamoja na wafanyakazi wanaomtunza wanasherekea birthday Clouds 20. Kutoka eneo la Namanga jijini Dar es Salaam, Mwewe amewaonesha, alafu huyo anaruka zake.
Asante sana Mwewe. Marekani imesema kwamba italipiza kisasi. Ni kisasi gani kwa nani? Tukutane kimataifa.
Kiwa Mtanzania wa kisasa ni hakika unahitaji kwenda na muda. Ungana na Habari Kimataifa kwa habari za wakati huo huo.